So ladies and gentlemen, let me go direct to the comments. Hapo nasema hivi, we are busy please with floods. If you are really true man of God, support the affected families. But if you need payback in another way, please give us time. For now, we need God. Go to Saudi and gift them lions because they are the TikTokers and visit Gaza too. My point of view. Let me read the second comment. King Rosso hata hujulikanangi, ni malion tu mnaona na maprofile za malion, hata hajawahi julikananga ama hajawahi jitambulisha TikTok. Nyinyi hamuogopi hiyo? So hizi comments ni some of two comments ambazo nimeamua kukusomea mwanzo bila kukuelezea ama before nikuelezee ya kwamba there's this trending story at the moment that Akothee amepewa 1.5 million from this guy called King Rosso. Yani King Rosso amempa Akothee. Akothee tunamjua ni msanii fulani hivi ambaye ako na foundation yake ambayo inaitwa Akothee Foundation, of which yule jamaa alimpa like milioni 1.5 na zile alimpa kwa sababu ya ile foundation yake ambayo anataka kuianzisha. So hapa story ambayo imeendelea ama story ambayo tunashtuka ni kwamba huyu anayejiita King Rosso ile kitu anayoifanya of course kweli anasaidia jamii kuwapa pesa ama anasaidia watu kuwapa pesa, lakini tatizo yawapa wale watu ambao ni mashuhuri tayari, yani wale watu ambao ni mashuhuri ambao wanajulikana, ambao wana jina lao kwenye community, watu na pesa zao, yeye ndio yoongozea pesa ama yeye ndio yoongezea pesa, lakini kumpa mtu ambaye ni maskini ile hela yake ni mwiko kwake, haizi peana. So watu wakakuja hapo kwa comment wakawa wanaongelelea ile story. So nitaanza kusoma comment fulani ambazo zinatujenga ama zinatubomoa. Huyu anaitwa Ruth Jack amesema hivi, what they want to force us do on TikTok, we are not going to do it. Yani kile kitu anachotulazimisha tufanye kwenye TikTok hatutafanya. Na hii nitaeleza kwa sababu gani amesema hivi. Kwa akili zangu, huyu amemaanisha kwamba huyu ambaye anajiita King Rosso yani anasupport yale majina makubwa ama anasupport wale watu wenye majina makubwa kwenye community. Kwa sababu gani? Once akisha support wale watu ambao wana majina makubwa kwenye community, habari zitaenea kila mahali, na habari zikienea kila mahali ndio kila mtu atataka kusapotiwa na mtu kama yeye, kwa sababu kila mtu atakuwa yajua kuna mtu fulani ambaye yuitwa King Rosso. You can just imagine ya kwamba huyo labda alienda kwenye vijiji akasupport watoto wadogo ama watoto ambao wanateseka ama watu ambao kwenye profile ya chini. Kiukweli watu wasingemtambua, jina lake lisingeendelea kujulikana, isipokuwa mtu mmoja ambaye angemtambua, na sio mtu yani kuna kiu yani Mwenyezi Mungu peke yake, naweza nikasema hivyo, kwa sababu hatuwezi tukamcategorize Mwenyezi Mungu kama mtu ama kiumbe. Allahu alam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini yeye pekee ndo angemtambua ya kwamba kuna mtu anaitwa King Rosso na King Rosso yasaidia jamii kupitia ABCD na baraka zake angezipata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa yeye yataka kusaidia mtu ambaye ako na hela zake tayari, ama mtu ambaye ako na jina kwenye jamii especially through kwa social media, of which watu wakimtangaza ama watu wakimuongelelea sana, yeye ndio apata ile famosity yake. Mwingine amekuja akasema hapa, walionazo ndio wanaongezewa, huku tunateseka, mbona tusisaidike? Pia sometime I just feel like maybe we are not better. Yani wale ambao wako na pesa tayari wanazidi kuongezewa pesa, na wale ambao wanateseka wanaachwa waendelee kuteseka. Na sometime yama wakati mwingine na feel kambe kama yani hao ambao wanateseka sio bora zaidi kuliko wale ambao wako nazo. Na mwingine amekuja akasema hapa, I think there's no free money, they'll all pay one day. Yani nadhani hakuna pesa ya bure, na siku moja ipo ambao wale ambao wanapewa pesa za bure watazilipa kwa njia moja ama ingine. Mwingine akakuja akasema hapa, who is this King Rosso? Who is this King Rosso? Who is this King Rosso? Sawa? Who is this King Rosso? With all the deaths in the country, King Rosso is busy supporting the money or is busy supplying money. We are looking for the person who is causing these deaths. Yani vifo vyote ambavyo vinaendelea kwenye nchi kwa sababu ya flood sahihi, na kuna mtu bado anakuja anapeana pesa kwa watu ambao ni mashuhuri ama kuna anapeana pesa za bure bure. Tunataka tujue huyu King Rosso ni nani, tumfahamu. Mwingine anakuja anasema hapa, for real I am looking for this guy here. Hawa ni wale watu ambao wana tamaa ya pesa ambao wanasubiria wapate pesa kwa King Rosso. Mwingine amesema hapa, King Rosso I'm here, save me too. Mimi nataka tu lion moja, it's enough for my family. These are just people ambao hawa pia ni moja wale watu ambao wanataka hello. Kufika 2027 tutakuwa na list kubwa sana ya celebrities ambao watadisappear and you will surprised. Chekeni tu sahii.
So comment nyingine hapa inasema hivi, aha, hello, kufikia 2027 tutakuwa na list kubwa ya macelebrities ambao wenye watadisappear and you will be surprised. Chekeni tu sahi na mapua ati King Rosecoco mtakufwa. Yani hiyo anamaanisha kwamba by 2027 watu wengi ambao ni macelebrities watakuwa washachukuliwa na huyu anajiita King Roso. Kwa hivyo watu waache kuchekelea hiyo story, kwa sababu there's something fishy ambayo inaendelea ambao watu mpaka sasa hawajajua kuhusiana naye. So guys, comments ni nyingi, comments ni nyingi, watu wengi sana wameongelea hii story, na ukiangalia comments nyingi sana ni zile ambazo zinakashifu hichi kitendo ambacho kinaendelea cha kutolewa pesa za bure, na unapata watu wengi sana na support hiyo situation. Unapata mpaka mtu anasema anamwombea Mungu King Roso aendelee kufanya hivyo, lakini tushawahi what is this thing ambayo anajiita King Roso, what is this thing ama who is this person? Mimi na kwa sababu we don't know whether this is thing or is a person, hatujui ni kikitu ama ni kimtu, hatujui kwa sababu yeye hata kuongea haongei, watu wanafanya tu ku fake voice zake kujifanya kama watu mpaka kuna accounts zinajiita King Roso, they just pretend to be like the one, but kiukweli kabisa ni jamaa ambaye hajajitokeza. Tunafanya tu kuambua yuko mahali fulani, kwa Dubai, sijui ni Mkenya kutoka Mombasa, bla bla bla, ametoka sijui Brazil kupeana pesa huko akafukuzwa. So story nyingi sana zinaendelea na hivi, na ukiangalia huyu ambaye anajiita Akothee ni mtu ambaye pia alikuja aka reject ama alikuja akaanza kuongeleshea watu TikTok, akamwambia kwamba watu ambao wamebase sana kwenye TikTok wanatafuta pesa, they don't have work to do, kazi yao wale ni kukaa kule kwenye TikTok na kufanya nini, kuombaomba pesa. Sasa hii yeye pia amekuja, we don't know kama ameomba ama King Roso amejitolea akampa zile pesa na amezichukua, na the lady felt like crying kwa sababu amepewa ni tajiri tunajua kabisa kwa Akothee, lakini sasa kupewa pesa nyingi at once na mtu ama kama blessings kwa mtu, yani amechukulia hivyo, it made her cry. Sasa watu wengi wanasema kwamba hakuna venye unaweza ukapata pesa kwa King Roso kama wewe si mmoja wa chama chake. Ndio maana anapata shida ama anapata ugumu kusaidia wale ambao wako chini, yani wale ambao life yao iko chini, wale ambao hawajulikani kwenye kio cha jamii ama wale ambao hawajulikani kwenye media. Ni ngumu sana King Roso wafuate wasaidie. Yeye anafuata wale watu ambao yajua akiwasaidia watakuja kwenye kio cha jamii, hata kwa TikTok au mahali kokote kule kwenye platform yote, na waweze kumuongelelea ili lile jina liweze kupaa. So unaona kama watu wengine ahead, so the certain video hivi ambayo King Roso alijaribu kusaidia Nyako, just for 2023 I guess, last year that is. King Roso alijaribu kusaidia Nyako alafu akakuja baadaye akaanza kusema kwamba kama nilisaidia Nyako kwa sababu alikuwa anaharisha. Ulipata hii? Nafikiri hujaipata. Nitakuwekea hiyo video ione hapo.
King Roso, it was nice being with you, lakini uko na kierere sana. Ukishasaidia mtu unaachana na yeye, au describe vile anahara. Sasa tunakuombea mema, Mungu akuzidishie, lakini hizo pesa zako peleka kwingine, peleka kwa wale watu wanazihitaji na wale watu utazidi kuwadhalilisha zaidi ukishawasaidia. Asante sana kwa kunisaidia. Bosskhan, I wish you well. Leo upewe
So that's Madam Boss, that's Madam Boss, president of TikTok. Ukishamchezea tu kidogo hivi anakupasha direct, hafichi. Black is black, white is white, kwake ni hivyo. Sasa yeye ni kama alisaidiwa pesa kadhaa na King Roso, alafu baadaye King Roso akaanza kuambia watu ama akakuja kwa media akasema kwamba amemsaidia. Ndio hapo huyu madam pia naye akakasirika. Kwa sababu gani? Ni mtu na pesa zake pia yeye, of course hajategemea pesa ya King Roso, lakini ikikuja yotia mfukoni pia. So it is what it is guys, let's try to base on whatever we are getting and thank God on what we are getting. Yani kile kitu ambacho tunakipata kwa Mwenyezi Mungu tushukuru na ile ile riski yetu, lakini kutegemea vitu vya bure kutoka kwa watu ambao tuwafahamu itakuja to cost siku moja. So it's KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. See you.